Mwanzo mzuri walioanza nao kwenye ligi. Wasingekuwa na mwanzo mzuri kwenye ligi, hali ya hewa ingeshachafuka. Yaani Pantev angekuja anaanza kuuliza kila kitu kimoja kwa jamani, chepeo liko wapi? Mfuko wa simenti uko wapi? Angeanza yeye kuanza kupaka. Sasa hivi kakuta watu wameshaanza kuchanganya zege yani. Kwa hiyo kazi ya kwake yeye ni kuhakikisha haya matofali yaliyoletwa msimu huu yanashikamana na matofali yaliyokuwepo msimu uliopita. Wachezaji waungane ndio patikane Simba imara. Pasina kuwa na muunganiko kwenye timu, hata uwe na wachezaji bora kiasi gani, hautoona matokeo yao, kwa sababu kila mmoja atacheza kwa ajili yake yeye, ili asionekane kwamba usajili wake ulikuwa wa magumashi. Badala yake inatakiwa timu ikiwa na muunganiko, wachezaji wacheze, uione timu ikicheza kitimu. Na ndiyo hiki ambacho sasa hivi hata kule Jangwani kinawaliza. Jangwani misimu miwili mitatu iliyopita walikuwa wanaona wanacheza kitimu. Sasa hivi Jangwani ukienda wanakwambia wanacheza, timu inapata matokeo, lakini muda mwingi wanaona kuna mtu anacheza mmoja mmoja, sio kitimu. Ndio tatizo lilomkuta bwana Romain Folz. Kwa hiyo kwa Simba mimi nina imani wana uwezo wa kufanya vizuri sana msimu huu, lakini cha kwanza lazima viongozi wajue ni namna gani watampa ushirikiano mwalimu, wasimuingilie. Yaani leo mwalimu akisema bwana sitaki acheze Kibu, viongozi wafyate mikia watulie.
Meneja mkuu. Watulie.
Akiwaambia leo sitaki acheze au acheze Morris Abraham, wamwamini mwalimu na wamsikilize, hata matokeo yakiwa tofauti.
Hata matokeo yakienda tofauti.
Hichi ni kipindi ambacho Simba wanaitengeneza timu mpya itakayokuja kuwa imara. Haiwezekani kila siku uko unafukuza makocha, wanaleta makocha wapya, eti mimi niamini kwamba makocha ndo wana matatizo. Yaani tu sawa, Robertinho alikula tano, alikuja Benchika, amekuja kocha mwingine Fadlu, yani amekuja huyu Pantev, hao wote wa makocha wabovu yani. Kwa hiyo Simba yani huku kwingine ndo kuzima makocha ndo wabovu, mimi siwezi kuamini. Kwa hiyo mimi naamini Simba timu yao imefanya vizuri kuwa na mwanzo mzuri sasa hivi. Kocha amekuta yuko kwenye track nzuri na mechi mbili za ligi imeshinda zote. Kwenye Champions League wameshinda moja, wametoa sare mechi moja. Bado Simba wako kwenye mwenendo mzuri, wameanza vizuri. Kwa hiyo mwalimu ana jukumu la kuisuka timu sasa hivi na viongozi wampe ushirikiano.
Okay.
Viongozi wamkinge kocha na pressure kutoka nje ya timu.